Mambo vipi? Hapo mpo fine kabisa na nipo na furaha leo tena kukutana na nyie watazamaji wangu wa A4 TV. This is Vcash. Nipo mbele yenu, nipo na mkaka fulani hivi, msanii mkubwa tu ambaye nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu, lakini wengine pia mtakuwa hamfahamu. Lakini kwa wewe ambao mfahamu, fursa ni leo utaenda kumfahamu kiundani kabisa, kazi anazozifanya, ngoma zake na vitu vingi kama hivyo. Twende sawa. Mambo
Yo, poa, mambo vipi?
safi, naomba uambie Watanzania wewe ni nani, unafanya nini, ya wakuelewe.
Yo, mimi ni VATCAN PH, ni mwanamuziki. Yeah, anafanya muziki. Kwa hiyo watu wanijue kama hivyo yani.
Unafanya mziki gani?
Mimi nafanya muziki wowote ila tumebase sana kwenye hip hop, ila tunawachezesha yani midundo tofauti tofauti. Yeah.
Au sio?
Yeah, pia.
Nataka tuongelee kuhusu Baridi. Nataka tuongee sana kuhusu Baridi. Baridi ni ngoma ambayo umeachia, ni audio. Umeachia ni kama mwezi sasa, si ndio?
Yeah, pia mwezi yeah.
Unaona vitu ambavyo ulitegemea au mapokeo yamekuwa sawa na ulivyohitaji wewe?
Yeah, mimi naona mambo yanaenda vizuri tu yani watu wangu wanasapoti na watu ambao tulikuwa watu wafahamu pia wanasapoti. Kwa hiyo mimi naona tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri.
Tofauti na Baridi, kuna kazi nyingine ambazo umeshawahi kufanya tayari au kuna mzigo ambao tayari umetuandalia kwamba Baridi ikimalizika pap na naweka mzigo juu ya mzigo?
Bwana sasa vinavyofuata hapo ni hatari sana manake paka nawaonea huruma watu yani. Nawaonea huruma sana yani, tujipange, sema ndio hivyo sasa hivi tubeng na baridi, ila vitu vinavyokuja ni hot sana, hot sana yeah.
Kwa hiyo tutegemee nini?
Bwana watu wategemee mambo mazuri kama nilivyosema mwanzo. Yani vitu ni vingi sana. Hata mwanzo tunaona ni mzuri, ngoma ni kali hivyo kama watu wanavyosema, pia tunajua hata sisi ngoma ni kali na bado tuna vitu vikali sana. Yeah, hiyo ni ya kwanza tu support. Mimi nafikiri vitu vizuri vipo nyuma.
Okay, tofauti na mziki unajishughulisha na kitu gani kingine?
Ukiniona tu utajua kwamba nashughulika na kitu gani, maana hata ukicheki outfit zimekaa kinyamwezi kabisa yani, au sio? Yeah, tofauti na mziki tunashughulika na masuala ya nguo, watu yani design, yani kudesign mtu. Mimi naona napenda kumuona mtu akipendeza kama ulivyopendeza Vcash.
Thank you.
Yo, ya, tunapenda kumuona mtu akipendeza, kwa hiyo nashughulika na masuala ya nguo.
Okay, vizuri sana. Napenda kuona msanii akipambana na sehemu nyingine, sio kutegemea tu kwenye mziki, au sio?
Yeah, pia inatakiwa hivyo.
Okay, ukiachana na Baridi, kuna ngoma tayari ambayo una plan kuitoa hivi soon au unatulia kwanza?
Sasa hivi kwanza kama nilivyosema, maana hata video bado. Sasa hivi tupo bado na bang na audio yake. Kwa hiyo mimi nadhani baada ya kuachia video, bwana mfululizo unaokuja hapa yani sio wa kitoto. Alafu nimeshawaambia kabisa wajipange yani. Yeah, ni hivyo tu.
Okay, inatokea mara pap umepata dili la kufanya na msanii, la kufanya collab na msanii yeyote mkubwa. Msanii gani ambao utamkimbilia wewe kwanza umwombe oya bro au oya sister, mimi nataka nipige ngoma na wewe?
Okay. Of course wasanii wengi sana waga na waonaga wanafanya vizuri na natamani yani wawe kwenye ngoma zangu, ila yoyote tu mzuri mimi akifit kwenye nani yangu na mahesabu yakaendana safi safi, tuna bang naye yoyote mzuri.
Okay, yote mzuri. Hauna mtu ambaye unatamani kabisa kuachana na yeyote? Wewe kama wewe ndoto yako, mimi nikifanya na msanii fulani kazi I say nitaenjoy sana au nitaona nimefika sehemu fulani. Au una mtu kama huyo au wewe yoyote tu?
Wapo wengi sana. Sema mmoja naweza nikasema labda kwa Bongo wapo wengi wanafanya vizuri, ila napenda testi za Nenga ya Billnass, napenda sana. Yaani napenda hivyo, ila wapo wengi ambao nawakubali ambao naweza nikafanya nao, lakini test ya Billnass naikubali sana. Yeah.
Okay, upo kwenye una management, yani unafanya mziki ukiwa na management au unajikamua tu mwenyewe?
Right now tunajipambania wenyewe, tuna fight wenyewe hivyo, ya bado hatuna uongozi.
Unahisi utatoboa vipi bila management? Maana wasanii wengi ili ukae stable lazima una management ambayo inakumanage wewe kama wewe. Wewe umejipanga vipi kupambana mwenyewe?
Mimi nadhani soon mambo yataenda vizuri, maanake tuko na watu ambao wanatupa tagi kiasi fulani hivi. Sasa mimi nadhani siku zinavyozidi kwenda na wenyewe walivyo, si unajua yani muziki unahitaji vitu vingi, muziki sio kuimba tu. Yeah, mimi nadhani soon mambo yataenda vizuri na kazi zinaendelea, tunajipambania, tutapata uongozi ya.
Okay, nataka ufanye kitu kimoja kwa ajili ya Watanzania wote. Nataka utupigie verse moja tu ya ngoma yako Baridi ili tuisikie na tuelewe, au sio? Basi twende sawa.
Mtoto mwendo ka unarudi nayo ngongi ngo nyuma rojo lojo kanga moko soto jo nishapoa ile baridi nipe kajo tu gura bia nyuma mzigo pozi la foto yeah hata yana nipata mpore mpore kama rasta zaidi ya joto la mtoto ana penzi moto ni poa kubwa nami hataki masumbu koko iPhone yake imejaa mapicha yangu hata status yake na kapicha kangu kila saa moja tu anauliza hali yangu, bebi umeshindaje tika miss sauti yangu yo inatosha.
I said sio poa, ni hatari, mzigo ni hatari. Okay, niambie Baridi, Baridi inazungumzia nini kwa ujumla? Yaani mtu akisikia Baridi ajue ni ngoma ambayo ina content gani, yani ni ngoma yenye mambo gani yani?
Baridi, ukizungumzia baridi si tunazungumzia mapenzi, yani tunazungumzia mapenzi kwa ujumla. Hata mtu akienda akasikiliza mule ni mapenzi tumezungumzia. Maana sio kwamba tunapenda mapenzi sana, hapana, ila tulionao labda wanafanya tunafarijika sana, ndio maana tukafanya, ila kiujumla tunapenda upendo, tunapenda kupendana. Sasa yeah, tumezungumzia mapenzi, ni mapenzi tu ya kawaida.
Neno moja kwa ex wako au dear ex, watu wanasema.
Ex wangu bwana alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mzuri, kwa hiyo nilikuwa nampenda, ila muda bwana, muda umeshaisha sasa hivi. Ex wangu bwana na bang na mtu mwingine sasa hivi. Pole sana bwana, pole sana yeah.
Nimeenjoy kuwepo na wewe, lakini kitu cha mwisho ambacho ninahitaji kukifahamu kutoka kwako ni maisha yako kimziki. Nadhani yani wewe umejikuta vipi ukiingia kwenye mziki? Ni uliamka tu ukawaza oh, mimi msanii, au imekuwaje mpaka ukajikuta tayari ushaingia kwenye mziki?
Da, mziki mimi mpaka nashindaga kueleza kwamba nilianzaje, kwa sababu hivi vitu bwana, yani unajikuta tu, yani unajikuta unafanya. Yani mimi nafikiri Mwenyezi Mungu bwana ni fundi sana. Yeah, ni fundi sana. Kwa hiyo siwezi nikaelezea hilo kitu, aga mimi naona ni automatically tu mtu anajikuta yuko nacho na kikipambania ndo anaweza kumfikisha sehemu fulani nzuri. Kipaji ni wanaita nini? Ni baraka tu. Mimi nadhani ni baraka hizo Mungu akikutunukia sasa na wewe uonyeshe mapambano yako ili waonyeshe watu kitu gani unafanya. Yeah.
Okay, unaishi vipi na mtaa wako? Maana wasanii ni waga kuna muda fulani mnakuta mnanata nini mtaani, yani hutaki story na watu, wewe ndo wewe. Kwa hiyo wewe unaishi vipi na watu kwa kitani kwako?
Mimi Vikesh nikwambie kitu kimoja, yani wewe ukitaka upate tafsiri ya hicho kitu ulichoniuliza, uje mtaani kwangu siku moja, alafu tufanye interview tu, alafu uone mtaa wangu unavyonipenda, yani au uone watu wangu ni ninao chill na mimi chill na watu tunaofanya nao game, alafu asilimia kubwa mimi na chill na washikaji, yani mtaa. Kwa hiyo mtaa tunaishi na watu vizuri, watu wanatupenda, hatuna tabia za kishamba.
Ah, hongera sana. Maana kuna mambo mengi yanakuwaga yanaendelea mtaani kwamba wasanii ndio kisha jiona umeingia kwenye sanaa unanata, hutaki tena nini. Si unajua kutunza brandi.
Ya, hizo sio brand, huo ni upuuzi.
Okay, asante sana. Yaani nimefurahi kuongea na wewe. Nadhani Watanzania watakuwa wamekufahamu. Nadhani wengi watakuwa wameenjoy na wengi watakuwa wamejifunza kutoka kwako. Nakupa dakika, sio dakika, nadhani sekunde kadhaa upige promo kwa ajili ya ngoma yako.
E bwana, ngoma yangu inaitwa Baridi kama tulivyoitambulisha mwanzo kabisa, na nilivyokuambia ukitaka kuipata Baridi bwana, inapatikana YouTube, andika VATCAN PH Washua, mimi nadhani ndio YouTube channel jina lake. Kwa hiyo ukiingia mule utakutana na mzigo Baridi. Soon tunadondoshia video yake. Kwa hiyo sasa hivi wafanye kusupport audio, ngoma ni kali, share na watu, like, pia usisahau kusubscribe. Yeah, hivyo inatosha.
Okay, asanteni sana. Kama wewe ni msanii au kama wewe ni shabiki wa muziki, nadhani kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umevipata hapa, okay? Na mimi nafurahi sana, lengo letu ni moja tu, kuendelea kuibua vipaji ambavyo ni kama vimejificha fulani lakini vipo, au sio? Asante, sina la ziada kwa sasa hivi, tukutane next time. Bye bye. This is Vcash.